Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya baby mamas ambao walikuwa wa Diamond Platnumz, na baby mama huyu hapa ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuumiza sana Diamond Platnumz kwa kitendo cha kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanadada ambaye kusema za ukweli amekuwa kama vile akiwa mtu muhimu sana katika maisha ya Diamond Platnumz. Hilo aidha ukubali aidha ukatae, lakini ukweli utabaki hivyo hivyo na hakuna mtu yote ambaye anaweza kupinga ukweli huo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ama wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijiheshimu sana, lakini wamekuwa wakimpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimlinda sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja kuona Tanasha Donna Oketch she's like a queen, she's like someone ambaye kusema za ukweli hajawahi kutokea katika maisha haya hapa ya Diamond Platnumz. So kila mmoja amekuwa akimsifu sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akimwangalia sana Tanasha Donna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli amekuwa akimuumiza sana Diamond Platnumz kitendo cha kuondoka katika mikono yake, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz alitegemea kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vile, angeweza kufanya hivi, lakini Tanasha Donna Oketch ameendelea kurespect, na kitu hicho hapo ndo ambacho kimekuwa kikimuumiza sana Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch tuliona kabisa aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz katika situation tofauti kabisa, ambapo kama ni wale watu ambao mimi nawajua mimi, basi wangeweza kumvimbia sana Diamond Platnumz, lakini kusema za ukweli ameendelea kuwa meek, ameendelea kuwa mpole sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kusema za ukweli Diamond Platnumz kimekuwa kikimuumiza sana, na amekuwa haelewi ni kwa sababu gani Tanasha Donna Oketch amekuwa akiact vile, kwa sababu watu ambao wanafanywaga vitu kama vile pale wanakuwaga watukutu, wanakuwaga hivi, wanakuwaga vile, lakini kwa Tanasha Donna Oketch ni tofauti kabisa. Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mtu mmoja ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu ambavyo ni vikubwa sana, na amekuwa akiheshimika na akipata heshima yake kubwa sana katika kila kona ya dunia, lakini kila upande, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always ameonekana akiwa bora, ameonekana kuwa mwanamke ambaye kusema za ukweli anajielewa na anajiheshimu sana na anaweza kujibeba katika situation yoyote ile. So kitu hicho kimekuwa kikimpa sana credit Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli ataendelea sana kumuumiza Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ni ngumu sana kumpata. So bana, Tanasha Donna Oketch ni kama vile tu anamuumiza Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli anaonekana kama vile ni mtu ambaye amedata kinoma noma kwa Tanasha Donna Oketch, but vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kwake yeye ameona kama vile yani vinamuumiza, vinamzingua kinoma noma, na hilo hapo linaonekana wazi kabisa na kila mtu hilo hapo analijua, na ndio maana ni ngumu sana kila mmoja kumuongopea kwamba eti Tanasha Donna Oketch hamuumizi Diamond Platnumz, bali ni mtu fulani ambaye kila mtu anaona kabisa kwamba umuhimu wa Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz unahitajika kabisa, kwa sababu kila kitu kinaonekana kikiwa wazi kabisa na kila kitu kinaonekana kabisa kikiwa clear. So kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho kusema za ukweli mtu unaweza ukaongea vitu vingi sana, lakini at the end of the day vitu vinaonekana wazi na kila kitu kipo wazi kabisa na kinaonekana ni jinsi gani ambavyo kipo. So demu huyo hapo ambaye bana, kama nilivyokwisha kukuambia kwamba aliweza kupostiwa na Diamond Platnumz, ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaonekana kabisa kumkubali Tanasha Donna Oketch, na hilo hapo liko wazi na linadhihirisha kabisa na linaonekana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakitulia, wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu kutokana na ile sifa yake ya utulivu. So hata dada huyo hapo anadhihirisha kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa Wakiheshimika sana katika jamii na kila mmoja amekuwa akimtolea macho sana Tanasha Donna Oketch kwa vile tu alivyo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch bana ni mtu fulani ambaye kusema za ukweli unaweza kusema kwamba ni very very matured, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana kutokana na ile style yake ya kuishi, lifestyle na kila kitu. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kama kinga kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionyesha jinsi gani ambavyo wamekuwa wakitumia vizuri jina lake, lakini pia wamekuwa wakiwa motivate ama wakiwa motivate sana watu wengi kutokana tu na jinsi yeye ambavyo amekuwa akiishi. Tanasha Donna Oketch litabaki pale pale kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa baby mamas wa Diamond Platnumz. Hivyo hata kama ingekuwa kwa vipi, bali Tanasha Donna Oketch angeweza kuwa katika upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, watu wengi wangeamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumvimbia Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tumeona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho kimekuwa watu wengi hawaamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kuwa mwanamke bora, lakini pia mwanamke mzuri na mwenye tabia nzuri kwa upande wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiwaulizisha watu wengi maswali mengi sana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke fulani ambaye kusema za ukweli amekuwa na upendo wa dhati sana na hajawahi kumfanyia dharau hata siku moja Diamond Platnumz, bali yeye amekuwa akiendelea na maisha yake na mambo yake. So hayo mambo mengine ni kama vile tu yapo ya kwenye cycle ya dunia, so ameamua achane nayo, lakini tu ameamua yeye aendelee na kazi zake, lakini kuonyesha respect kwa kila mtu na kumuonyesha upendo mtu yoyote yule ambaye amekuwa akimzunguka na ambaye amemsaidia. So bwana Joeboy ni mmoja kati ya vijana ambao kusema za ukweli wameweza kufanya vizuri sana na wameweza kuimba sana katika sehemu mbalimbali, lakini Joeboy ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionekana kabisa kwamba ni vijana ambao wana kipaji kikubwa sana na ni watu ambao wanaonekana kabisa wapo alright na wapo vizuri sana kwa kila kitu. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kwa mtu kama Joeboy kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch, lakini tulimuona pia ameweza kufanya kazi na Zuchu. So kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Joeboy ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya na wakiwa na mafanikio makubwa sana, kitu ambacho kila mmoja hajakuja kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya na kijana ambaye yuko vizuri na yuko tulivu na anajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika tasnia yake hiyo hapo ya muziki ya kijana huyo hapa kutoka Nigeria. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa ama umeweza kuzingatia vitu ambavyo nimeweza kukuambia. So lakini pia ni sehemu pekee ambayo pia utaweza kuweza kudrop comment yako hapo chini. So unaweza kuandika chochote kile ambapo utakuwa hautukani. So lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, basi ili uwe wa kwanza tu kupata habari zetu pindi pale ambapo tutaweza kukuwekea tena katika brand yetu hii hapa ya Dar Live Trends.